Makame.
Yeah, mambo vipi?
Freshi?
Yeah, mzuka.
Bwana, naona furaha tele.
Yeah, of course kama kawaida, si unaona mambo yenyewe yalivyo uwanjani. Yeah, Yanga haibadiliki, Yanga ile ile. Kiwango ndo kinaongezeka kadri siku zinavyokwenda. Uimara wa viongozi ndo unatufanya sisi hata wa mashabiki tunakuwa imara zaidi. Yeah, kwa hiyo sisi tunafurahi kama Yanga kuona tumefungua msimu kwa goli nyingi. Nakumbuka msimu uliopita tulifungua na Kagera Sugar. Tulifungua na Kagera, safari hii tumefungua na Pamba. So tumepata ushindi mkubwa zaidi. Nadhani mwaka huu tuko vizuri pengine kuliko hata msimu uliopita.
Mmefurahi lakini wananchi.
Sasa ushindwe kufurahi utakuwa wewe nani usifurahi? Hapa mpaka upande wa pili wamefurahi. Sasa tutashindwa kufurahi si wana Yanga? Sisi tumefurahi kwanza kila mchezaji tumemfurahia namna alivyocheza, lakini pia sisi mashabiki tumeiunga timu mkono vile inavyotakiwa. Kwa hiyo sisi wananchi tunasema furaha inaendelea. Hatuna matatizo. Ya, sisi tumetulia. Haya ndo maji yalotulia uliyosikiaga. Ndo haya sasa.
Naiona timu yenu sasa ikiendeleza ule moto ambao mnautaka.
Yeah, of course, si unaona mwenyewe wachezaji wapo. Doumbia pale mambo anayofanya Lassine Kouma ametufungulia nini msimu. Ya, amefunga bao la kwanza. Kwa hiyo sisi tunasema kwa wachezaji nilivyowaona timu itakuwa na mwendelezo mzuri sana. Kwa hiyo wana Yanga tu wajitokeze uwanjani tuweze kusupport timu. Ya, tufuate yale maagizo tunakuwa tunapewa. Watu walipe ada zao ili tuendelee kuwa na wachezaji wazuri. Ya.
Matofali.
Wanasema kadi bila malipo ni mzigo.
Kadi bila ni mzigo.
Sasa kwa nini uwe na mzigo? Mwananchi utue mzigo.